الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. نستمر في دروسنا من كتاب التوحيد. Tunaendelea darsa yetu katika kitabu Tauhid, na leo tunaangalia babu qaulullahi taala yaarifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha, yani mlango unazungumzia kauli yake Allah aliposema yaarifuna ni'matallahi, wanazijua neema za Allah, thumma yunkirunaha, kisha wanazikanusha. Al-aya ya Sura An-Nahl ya 83. Neema za Allah wajua, lakini wanakanusha, wanataka wana labda kapewa na fulani au kama si fulani wasingepata. Qala Mujahid, amesema Mujahid, ma maanahu, katika maana zake, huwa qawlu rajulin, ni maneno ya mtu anasema, hadha mali warithtuhu an abai, hii ni mali yangu na nimerithi kutoka kwa baba zangu. Si neema za Allah, lakini wao wanaziirisia kwa mwingine. Waqala Aun ibn Abdullah, na amesema Aun ibn Abdullah, yaquluna laula fulanun lam yakun kadha, wanasema lau kama si fulani isingekuwa hivi. Kwa neema zinatoka kwa Allah, lakini wao wanakanusha neema hizo, wanazifanya zinatoka kwa mtu mwingine. Waqala Ibn Qutaiba yaquluna, wanasema hadha bishafaati alihatina, hii tumepata manufaa haya kwa sababu ya uombezi wa miungu yetu hii, yani masanamu yao wanake. Qala Ibn Abbas, na amesema Abu al-Abbas baada hadithi Zaid ibn al-Khalid, baada ya kuisoma hadithi Zaid ibn Khalid alladhi fihi, hadithi ambayo ndani yake kuna maneno haya, wa inna Allah ta'ala qala, na hakika Allah ta'ala amesema, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun, wamazuka na asubuhi waja wangu waumini kuniamini mimi na wengine ni makafiri kunikanusha mimi. Alhadith, hadithi refu katika kipande kwa hapo. Faqad taqaddama hadha kathirun min kitabi sunna wa sunna min alkitabi wa sunna fi alkitabi wa sunna. Anasema ametangulia haya kwa wingi katika vitabu katika Qur'an na Sunna, ambaye yadhumu subhanahu man yudhifu in'amahu ila ghairihi wa yushriku bihi, ambayo Allah anawasema vibaya man yudhifu, yule ambaye anaiegemeza in'amahu, neema zake Allah, ila ghairihi, kwa asiyekuwa Allah, wa yushriku bihi, na unamshirikisha yeye yule. Kwa hiyo Allah anawasema vibaya watu namna hiyo. Qala baadhi salaf, amesema baadhi ya wema waliotangulia, huwa kaulihim, yani kauli hiyo kama kauli yao waliposema, kanat rihu tayyiba, yani upepo ulikuwa mzuri. Walmalahu hadhiqa wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo, mimma huwa jari ala alsinatin kathira, katika yale ambayo yanapita katika ndimi za watu wengi wanazungumza. Anasema fihi masail, ndani yake kuna masala mengi tuliojifunza. La kwanza anasema alula, la mwanzo, tafsiru maarifati ni'matil kariha. Tumepata tafsiri ya maana, tafsiri ya kujua neema wa inkariha, na kuzikanusha kwake, kwamba mtu anazijua neema hii kama neema za Allah, lakini anazikanusha, anamwegemeza mtu mwingine kwamba yeye kama si yeye asingepata neema ile, lakini neema ni za Allah. Kama hadithi tuliyosoma kule leo, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema utamuona ana kwa neema za kwa riziki za Allah Yeye anawasifu watu, fulani bwana ndio mfuate nipate hivi, anasahau kama ile riziki ya Allah si yake fulani. Na athani ya pili anasema maarifatu anna hadha jari ala alsinati kathiratin, kwamba tumepata kujua vile vile hapa kwamba hili jambo la kusema hivyo limepita katika ndimi za watu wengi, zinapita katika ndimi za watu wengi wanazungumza hivyo kwamba si fulani basi singekuwa hii. Arabia ya nne tulijifunza ijtimau siddaini fil qalbi, kukusanyika kwa dhiddaini, yani mambo mawili tofauti, fil qalbi, katika nyoyo. Darasa yetu inshallah itaishia hapa, tutakuja kuangalia kesho katika darasa nyingine. Almuhimu kwamba mtu anatakiwa neema za Allah zijirudishe kwa Allah tabaraka taala, na ajue kwamba Allah ndio alomneemesha, asizitoe katika sifa hiyo neema hizo alafu akazipeleka kwa mwingine sio kwa Allah tabaraka taala, asije akafanya hivyo. Inshallah tutakuja kuendelea kesho katika darasa nyingine katika kauli yake Allah aliposema fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Inshallah tutakuja kuangalia kesho. Hal naktafi bihadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Arrahmanir rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم.